Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Ninakusalimu mpendo wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninataka nishare ujumbe mfupi pamoja nawe muda huu. Bwana Yesu ameachilia mamlaka makubwa sana juu ya kanisa la Mungu. Ameachilia madaraka makubwa sana ambayo yamkini kabisa Wakristo walio wengi hawayajui. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 18, Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndugu yangu, ninataka niseme jambo moja kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu ameachilia madaraka juu ya kanisa, kuzimu hawatuwezi. Kuzimu hawakuwezi wewe uliyezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Wewe uliyezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, kuzimu hawakuwezi. Maana Bwana Yesu ameachilia mamlaka juu yangu na wewe kiasi kwamba milango yote ya kuzimu haiwezi kutushinda. Milango yote ya kuzimu ya Tanzania, mahali popote ilipo, hata kama ikifumuka yote kwa pamoja, ipambane na wewe, haitaweza, haitakuweza mpendwa ndugu yangu, haitakuweza. Nabii na Mtume Yohana katika waraka wa kwanza ambao aliuandika ule sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yesu aliye ndani yetu, Yesu aliye ndani ya kanisa, Yesu aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani, ni mkuu kuliko mizimu, ni mkuu kuliko majini, ni mkuu kuliko wachawi, ni mkuu kuliko pepo wote wa kuzimu. Hata kama wakijikusanya dhidi yako, hawataweza kukushinda mpendwa ndugu yangu, hawatakushinda. Shida tu iko kidogo kwamba wapendwa wengi hawajitambui mamlaka ambayo Mungu ameweka juu yao. Hivyo hata bundi akilia tu juu ya nyumba, unamkuta mpendwa anaanza kutetemeka, anaanza kulia. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ameachilia madaraka makubwa sana ndani yako mpendwa. Hivyo hata kama malango yote ya kuzimu yakijipanga kupambana na wewe, hayatakushinda mpendwa, hayakuwezi, kwa sababu Mungu aliyemo ndani yako, Yesu aliyoko ndani yako ni mkuu mno, hawataweza kukushinda mpendwa wangu. Ninaomba upokee neema ya ufunuo huo, ukaweze kutembea nao kifua mbele, ukitambua ya kwamba popote utakapopita adui awaye yote hawezi kukushinda, maana Kristo amekwisha kulijenga kanisa lake ambalo ni mimi na wewe, na ya kwamba ameahidi milango ya kuzimu haitaweza kutushinda, haitatuweza mpendwa ndugu yangu, haitatuweza. Kila mipango ya kuzimu ikijipanga dhidi yako haitakuweza, haitaweza kukuangusha, maana Bwana Yesu aliyomo ndani yako ni mkuu kuliko mapepo yote ya kuzimu, ni mkuu, yuko tayari kukushindia, yuko tayari kutushindia ndugu. Yesu ameachilia madaraka makubwa sana, ameachilia nguvu kubwa sana ndugu. Ninatamani ndugu yangu tuweze kupokea neema ya ufunuo wa nguvu hii ambayo Kristo ameachilia juu yetu, ameachilia ndani yetu, ameachilia juu ya kanisa, tukaweze kutembea vifua mbele, tukijua mamlaka, tukijua funguo ambazo Mungu ametupa, tukitambua funguo ambazo Kristo ameachilia juu ya kanisa. Yesu mwenyewe anasema maneno haya katika Mathayo sura 16 mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndugu yangu, Mungu amekwisha kutupa funguo za kufunga na kufungua jambo lolote katika mapenzi yake hapa duniani na mbinguni itakuwa limefungwa au kufunguliwa sasa na mapenzi ya Mungu. Ninakusihi katika jina la Yesu, pokea funguo hizo. Kama umezaliwa mara ya pili, basi unazo funguo hizo, zitumie ipasavyo. Fungua kitu chochote hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Funga chochote hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa, ili mradi kiwe katika mapenzi ya Mungu. Mungu amekwisha kutupa funguo hizo. Bwana Yesu amekwisha kutupa funguo hizo za kufunga na kufungua jambo lolote hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, au kama ni kufungua jambo lolote hapa duniani litakuwa na mbinguni limefunguliwa. Kama wapendwa, tutatambua jambo hili, tunaweza kuleta mabadiliko kwenye taifa. Tunaweza tukamlilia Mungu kwa ajili ya taifa. Tunaweza tukamlilia Mungu kwa ajili ya maafa ambayo yanatembea juu ya taifa letu. Tukamlilia Mungu, tukafunga jambo lolote au tukafungua jambo lolote sawasawa na mapenzi ya Mungu, nalo litakuwa limefunguliwa. Mungu ameachilia mamlaka makubwa juu ya kanisa. Yatumie mamlaka hayo. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote la kushare nami, 0758443873 ndiyo namba yangu ambayo unaweza ukawasiliana nami, unaweza ukanipigia simu au ukanitumia ujumbe, nami nitaweza kurespondi kwako. Lakini kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, hapa chini hapa, hebu kuna eneo subscribe imeandikwa kwa maandishi mekundu. Hebu subscribe, halafu uwe unapokea mafundisho haya ambayo tunayaweka kwenye YouTube channel yetu kila siku asubuhi, mchana pamoja na jioni. Mungu wangu aliye hai akubariki.